Ismail Mgunda ni mchezaji mzuri sana. Wale wanaweza kuwa second alafu baadaye wakawa ndo first. Nimeuliza wachezaji wa ligi kuu, wanasema kumkaba Libasse uwe na shughuli kweli kweli. Libasse ni habari nyingine. Shabalala alikuwa anatembelea mikono ile mechi ya Zanzibar. Hamna kitu kibaya kama unaenda kuchukua ubingwa alafu Yanga Afrika kucheza naye. Na ukipata timu mbovu kama Yanga safari ambayo ni mdebwedo, unaikosa kukutana nayo. Utakutana nayo lini? Ni kweli ni aghalabu kwa sababu ni siku nyingi. Sasa haya ndo maporomoko sasa.
Ano?
Ndo maporomoko.
Kwa hii ni zaidi ya anguko.
Ni anguko. Ujue anguko linapoanza linaanzaga kidogo kidogo. Unaweza ukafungwa lakini ukaonyesha kiwango, si ndio hivyo? Lakini umefungwa lakini ukacheza mpira mbovu. Ndio ambacho kimeonekana kwa Yanga jana. Kwa hiyo Yanga anazidi kuporomoka na kinachosaidia labda usajili unaokuja labda ndio wanaweza kurudi katika ramani. Na wakubali kwamba wana timu mbovu ili wasajili. Wasipokubali ndio watatoa advantage kwa timu zingine kuweza kumsulubu Yanga.
Kwani Yanga wenyewe hawakubali kwamba wana timu mbovu?
Mpaka leo wanakubali kwamba timu yao ni nzuri. Bila kujua wanatembelea mafanikio ya kina Mayele, ya kina Ucho, mafanikio ya kina Musonda. Umeona? Mafanikio ya kina nani yule bodaboda yule Mzinze.
Mzize.
Haya. Mafanikio ya kina nani yule hao ambao wamepita Yanga Afrika kwa kipindi hicho, ambao waliweka alama kubwa ndani ya Yanga.
Yaani Kibangala.
Sasa wale yale mafanikio ndio wanatembea nayo mpaka leo. Bila kumbe hapa Yanga anapitia ukubwa. Lakini sio uwezo tena basi. Sasa kitakachotokea ni anguko ambalo Yanga wataliona kama sisi anguko tulivyoliona sisi la miaka 4. Walijaribu kuleta watu dirisha dogo, lakini unakuta dirisha dogo hakuweza kukliki. Naona mmoja tu ndo anaenda vizuri. Ni nani huyo? Okello. Na Okello huwezi kumwamini yule mpaka msimu utakapoisha unaoanza msimu mwingine, aje afanye kama alivyofanya hivi. Watu watasema naam, kweli huyu mtu. Na tunaweza tukaenda naye. Lakini sasa hivi huwezi kumwamini.
Kwa binafsi yako hata wewe mwenyewe una imani na Allan Okello kwa kile ambacho anakifanya katika ligi kuu?
Bado wale watu ni kuwapa nafasi. Kuna furuku inaweza katokea mkaingia mkenge afu baadaye mkapotea mazima. Bado wana safari. Alafu nilichosikitika zaidi eti wanataka Stefan warudi.
Umesikitika au unaogopa?
Kwamba ninachosikitika kwamba uwezo wa kutafuta wachezaji watu wanamtaka tena nani arudi Stefan. Wakati Stefan kabla hajaondoka kuna mechi alikuwa anakaa benchi.
Nyie mbona mmerudisha Chama?
Kwa hiyo alipopatikana mtu anamnunua, watu wamenyosha mikono kwamba aende.
Lakini hivi sasa wananchi wanatamani arejee.
Sasa hilo ni anguko lingine ambalo bado hawajaliona.
Na yuko Dar es Salaam.
Chama ameondoka hapa ameenda Yanga akakiwasha. Chama ameondoka hapa ameenda Singida bado akanafunga na magoli ya kumwaga. Kwa hiyo alistahili kurudi, lakini Aziz Ki ukishaona mtu kaenda kule afu amerudi tena huku mawili, akliki au ashuke mazima. Kwa hiyo Aziz Ki sidhani.
Kwa katika sajili ambayo unaiona Yanga wana tayari ikifanikiwa ni ya Stefan Aziz Ki mpaka hivi sasa.
Ndio naiona hiyo, lakini sidhani kama watapata. Kama watampata mtu kama Faisal, utasema naam, umepata mtu ambaye tumemuona kila siku anabadilika na anafanya mambo makubwa na anaongoza kwa magoli kwenye ligi yetu. Kwa hiyo kumpata mtu kama yule ni jambo kubwa na ingewasaidia sana kama watampata mtu kama yule.
Yaani leo hii mchungaji wa Simba unaishauri Yanga kwa aina ya mchezaji ambaye anapaswa kumsajili. Kweli mmeanza viburi.
Kwa hiyo ni shida inakujeje? Kuna saa tunazungumzia mpira, kuna saa tunaingiza ushabiki. Hapa nizungumzia mpira uhalisia kwamba lazima wafanye vitu kama hivi kama wanataka Yanga isimame kama ile ilikuwa imesimama.
Ndio.
Lakini kama wataendelea kuwa na kiburi kwamba timu yao bado ni nzuri, watarudi kule kule walikotoka. Ujue kilichouma watu jana Yanga sio kwamba kwa kufungwa, timu inafungwa, kwamba wamecheza mpira mbovu zaidi. Simuona ndio kitu ambacho kimeuzi wana Yanga wengi zaidi.
Kwa wewe kumkosa Young Africans katika mchezo wa fainali kuna kitu nakupunguzia?
Ni kitu kikubwa, yani hamna kitu kibaya kama unaenda kuchukua ubingwa alafu Yanga Afrika kucheza naye. Na ukipata timu mbovu kama Yanga safari ambayo ni mdebwedo, unaikosa kukutana nayo, utakutana nayo lini? Sasa ndio sehemu kwa kupigia hapo na wewe. 5 4 unalipiza.
Kwa unaamini kwamba Yanga ni mdebwedo?
Kwa sasa hivi sasa nani ambaye apigi sasa hivi? Ukitakiwa unapiga tu. Simba yenyewe mpaka ndani ya dakika 10 kashapiga goli 2. Ndani ya dakika 10 kashapata goli 2.
Tena dakika 10.
Unajua maana yake nini? Simba kwa anataka kwamba hii mechi inayofuata ndani ya dakika 10 wana goli 4, alafu arudishe tena.
Aoneshe ujeuri wake.
Libasse ana kasi, ndio maana unakuta kila mpira anataka aende nao alafu anafunga mwenyewe. Hiyo ndio faida namba 1. Chama ndio umemuona sasa hivi anafunga magoli ajabu ajabu, anatoa assist, anatoa nini. Simba imeimarika, inahitaji marekebisho kidogo.
Marekebisho ambayo unayaona ndani ya Simba yakirekebishwa yanakuwa hatari zaidi ni namna gani?
Striker. Alafu tupate na kiungo mwingine, tupate na namba 6.
Mmeenda, kuna taarifa nimeziona leo asubuhi kwamba mmeenda pale Mashujaa, Mmekwenda kuchukua striker la mabao pale.
Na nikueleze, kuna wachezaji wengi sasa hivi wazawa ni wazuri kuliko kumchukua foreigner. Unaweza kumchukua foreigner, maforeigner wengi sana wamekwama, wamerudi walikotoka. Lakini unaweza kumchukua mchezaji wa ndani akakupa kitu. Mfano tumeona kwa Kibabage. Tumejifunza kwa Kibabage kwamba Kibabage ambaye alionekana ni toleo la mwisho, sasa hivi inakuja kuonekana ni toleo la kwanza. Kibabage anashambulia, anakaba, anashambulia, anakaba. Na first 11 mpaka national team huwezi kumwacha. Ni mtu ambaye anaonekana na kitu kipya. Kwa hiyo hata wachezaji wa ndani ukiwapata wazuri wanakuvusha.
Kwa aina ya mshambuliaji huyu ambaye anatajwa kujiunga na kikosi cha Simba kitokea pale Mashujaa, umesha unamfahamu na umemfuatilia.
Labda ungenitajia.
Nani huyu? Anaitwa nani? Ismail Mgunda.
Ismail Mgunda ni mchezaji mzuri sana. Wale wanaweza kuwa second, alafu baadaye wakawa ndo first. Yaani ukamleta foreigner akawa kama second ambao mloko bei kubwa, ile akawa first. Lakini kwenye kuperform, atakaye perform zaidi anapata namba ya moja kwa moja. Ndio kitu watu wanachofanya siku hizi.
Anaweza akatatua tatizo ambalo linamkabili Suleiman Mwalimu.
Tatizo la striker ni dunia nzima. Haijawahi kuwa na striker ambao watu wakasema naam. Katika Afrika walibahatika miaka miwili walipata striker kama Aziz Ki.
Sio Mayele.
Nani? Mayele. Walimpata Mayele. Ambaye Mayele alikuja kuimprove tena alivyoenda hapo, alivyoenda Egypt. Ndani ya Pyramid. National mwenyewe akala mbili vile vile. Kwa watu wakasema kweli tumepata striker ambaye unakuwa huna wasiwasi naye. Kumpata striker ni aghalabu sana sasa hivi Afrika. Ndio hao akina mwalimu. Huyu mwalimu unaweza kumchukua kawaida lakini ni striker mzuri. Shida inakuja kwamba striker yeye kapewa kazi ya kufunga tu, lakini anaweza asifunge hata mechi tatu, lakini striker.
Lakini huyu ambao nyinyi mnatajwa kwamba mmeshamalizana naye Ismail Mgunda mpaka sasa na goli moja tu.
Inawezekana kwamba mwalimu kuna vitu ameviona. Unajua sisi jicho letu na mwalimu tofauti. Mwalimu anaweza kaangalia hata kama kufunga, lakini striker akasema nikimuongezea kitu huyu atajamfanya jambo. Kama unavyoona Duchu. Duchu kaongezwa nguvu, sasa hivi anacheza mpira, lakini watu washamsahau. Kibabage kaongezwa nguvu, first 11 ya Simba. Kwa kuna wachezaji ambao kaongeza nguvu wanafanya vizuri. Mfano, unaona Kagoma. Kagoma foreigner amekaa benchi mpaka anataka kuondoka kwa sababu ya Kagoma. Kwa kuna wachezaji wazawa wakipewa nguvu na wakaaminiwa wanafanya mambo makubwa. Striker kama Boko, umeona alifanya mambo makubwa, lakini striker wa ndani. Kwa hiyo kama mwalimu alimuona hata kama hakufunga goli, lakini akajua nikimuongezea kitu huyu nitapata kitu, jambo litakuwa zuri zaidi.
Mchungaji, unaiona Young African ikitoa ndoo ya NBC?
Inawezekana. Yaani hapa kuna mawili. Anaweza akachukua ndoo au asichukue. Kati ya vitu viwili. Kati ya vitu viwili. Lakini la muhimu ni kuhusu hiyo mechi kwa sababu Azam naye kashaanza kunogewa. Kaanza kunogewa kamfunga hivi sasa naye anapata tayari ya kumfunga tena. Kuna habari kwamba kuna mazungumzo kati ya huku na huku. Mazungumzo watu wanakaa wanazungumza, baadaye mavunjiko waga yanavunjika mazungumzo.
Mazungumzo gani ambayo amezungumza?
Wewe nikupe huku, wewe nipe huku.
Una uhakika mchezo ungefenda 120?
Lisemwalo anasema lipo. Unajua watu na hakuna watu wa kweli kama
Macho yako ya rohoni yameona hicho kitu eh?
ya roho siangalia, lakini katika hali ya mwili watu wa dunia bwana, hasa watu wa mpira si waongo. Na wakae na kitu. Hata kama alitoa hela anasema nilitoa hela. Sijui kwa nini sijui kwenye mpira. Sasa kama hizo habari zilikuwepo, hazikuwepo, ni kwamba mechi tena ya Jumatano itakuwa ni ngumu sana. Sababu mechi ya Jumatano hata sisi lazima tuone Yanga anafungwa.
Muicheze hiyo.
Na ile mechi ikifungwa Simba pale pale kabla hajacheza anaweza kusema mimi bingwa makombe yote. Sio unaelewa mpaka hapo?
Ndio.
Pili, kuna mechi ambayo nyinyi mnasahau. Mechi na JKT na Yanga si mechi nyepesi kama watu wanavyodhani.
Pia inaweza kaenda kuamua, lakini ni endapo Yanga anashinda mechi zake zote, anabaki na mchezo mmoja ambao kwake unakuwa sio kipengele sana endapo akashinda mechi mbili.
Anaweza kashinda mbili, yule jamaa kamng'ang'ania, Yanga kosa ubingwa.
Alafu wewe ukaenda kumfunga KMC goli 10 na kitu.
Sasa ngoma inakujaje ikitokea sare sasa?
Sawa, ikitokea sare hapo sawa.
Ikitokea sare, mahesabu ya KMC anaweza akasimama. Ndio mtashuhudia sio mtu anafunga goli 12.
Goli ngapi?
12.
Ishatokea kipindi cha nyuma, kipindi cha championship nafikiri.
Hiyo inawezekana na timu si zinafungwa. Kwa hiyo ikitokea magoli tukalingana point, wakaenda head to head labda ni magoli. Watu wanaweza kufanya utaratibu timu ikala hata 8 au 10.
Kwa maana yake kuna hatihati hata timu moja kufungiwa sasa hapo.
Hiyo hata jali.
Upangaji wa matokeo.
Ngoja nikueleze. Watauliza kwani timu kufunga goli 12 haiwezekani?
Aghalabu sana mchungaji.
Ni aghalabu.
Dakika za mwisho.
Ila kwa arosto ya Simba wanaweza kufanya. Watu wana arosto ya muda mrefu sana.
Kwamba mkatoa mlungula.
Arosto muda mrefu. Yani Simba anaweza kupata magoli 12. Yeah.
Simba akapata magoli 12.
Inawezekana. Siku hiyo si mnajipanga.
Kwamba si kazi ni kufungwa, na kama striker hata wawili.
Kujipanga kuna mambo mengi, kujipanga ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Nje ya uwanja inaweza kuwa ni ngumu zaidi, lakini uhakika ni kucheza.
Lakini wanasema Simba na Yanga wana nyepesi zaidi nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja.
Ah, bwana, hii kitu nimekushuhudia watu wanasema nje ya uwanja mkafanya mipango afu ikabadilika. Wewe Yanga kama alitoka kwenye nyumba ya jirani, wewe ulitegemea kitu.
Hiyo ndio hasa hiyo mipango sasa.
Sasa nakwambia, na siku ile wangekosa ile nyumba ya jirani, Yanga wangevalia nguo mwenge.
Ili mradi apate nini?
Ashinde tu mechi na asifungwe na Simba. Na siku ile ndio mngeshuhudia mtu anaenda kuvalia mwenge, mapumziko anaenda mwenge hapo anarudi. Na escort. Siku ile ndio ilikuwa ajabu. Na Simba mimi ninachowalaumu mpaka leo, ile mechi wasingecheza, wasingekubali iendelee. Pale pale ungesema si mechi hapana. Haiwezekani mtu akatoka nyumba ya jirani, haijawahi kutokea duniani. Alafu mkaendelea na mechi. Sisi tulionekana ni mtu
Kwa hiyo hapo unazungumza wazi kwamba nje ya uwanja Yanga wanawazidi sapa kubwa.
Pale walituzidi kwa sababu tukutegemea kwamba ataanza kuvalia nguo ya jirani nguo. Na wale watoto mle ndani wakawa wanashangaa, watu mbona wengi hivi? Unaambiwa ni wachezaji wa Yanga.
Watoto mwenye nyumba.
Kulikuwa na buffet mle ndani unajua, na buffet mle ndani. Sasa tukashangaa engineer anashuka anaingia mle ndani. Mnafuata nini? Mnaenda kusalimia, unaambiwa oh, ndio vyumba.